Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi napenda kushare na wewe kuhusiana na vitu hivi viwili, wivu na ukuu. Wivu na ukuu. Wivu, yaani hii wivu ni wivu ya kishetani, wivu mbaya. Kuna ile wivu ya kimaendeleo, wivu kukua, kufanya hivyo, unakuwa una shauku na kitu. Kuna ile wivu positively. I don't want to talk about that. Nataka kuzungumza wivu, hii wivu ambayo unakuta ipo mbaya kweli, wivu na ukuu. Wivu hii mbaya inakuwa hivi: mtu anakuwa anatamani kuwa mkubwa katika kategori ambayo anatumika na Mungu. Mtu anakuwa anatamani awe mkuu, ainuliwe kwenye huduma fulani fulani. Unaona? Baya sana, baya sana. Na hii inayoizungumzia ndio inayolitafuna kanisa, ndio inayotafuna mwili wa Kristo. Hii wivu nayoizungumza hii ndio inayotafuna wivu mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo haujengwi kwa sababu ya hiki kinaitwa wivu. Wivu sasa inakuwa hivi, unakuta mtu ni mtumishi wa Bwana, anampenda Mungu, lakini Mungu anamuinua mtu kwa wakati wake, kwa majira yake, kwa nafasi yake. Sasa nafasi yake ya kuinuka kuwa mkubwa sana haijafika. Unaona? Sasa nafasi haijafika, labda nafasi ya rafiki yake au ya mtu mwingine ambaye huenda hata hamjui imefika. Mungu amemuinua yule mtu, lakini yeye bado amtumikie tu Mungu, bado Mungu hajamuinua katika hivyo viwango vikubwa. Sasa changamoto tunayokuwa nayo sasa sisi ni kwamba tunashindwa kuelewa kwamba na sisi tuna wakati wetu utakuja ambao Mungu atatuinua, Mungu atatupandisha, Mungu atatunyenyua. Hatutatembea bali tutapaa. Kuna wakati unakuja. Sasa tunashindwa kuelewa. Kwa hiyo sasa kinachokuja ni nini? Yule mtu ana moyo wake unaumia kwa sababu labda mtu mwingine ameinuliwa katika viwango ambavyo yeye